Wewe kuweza kufika siku ya leo katika maadhimisho ya siku hii ya jumuiya zote, lakini pia ndani yake kukiwa na kipengele cha mfuko wa maendeleo. Nikushukuru pia Baba Askofu kwa kuweza kwa neema ya Mungu pia kunipa nafasi ya kuweza kuongoza tafakari ya neno la Mungu ambalo litatuongoza siku hii ya leo. Neno la Mungu litakalotuongoza sambamba na masomo mawili ambayo tumesomewa kutoka katika Injili ya Luka, lakini pia kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Neno litakalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hata ule mstari wa 8. Neno ambalo litatuongoza pia ni kutoka pia katika neno la Mungu ambalo tutasoma pia katika neno la Mungu ambalo litakuwa linatuongoza. Samahani, sio sura ya 6, ni sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Neno litakalotuongoza ni kutoka Injili kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachonge, tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoyaanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Habari hii inazungumzia taifa au inazungumzia watu wa kizazi cha Yakobo, ambayo ukianza sura ile ya 10 au ukianzia sura ile ya 9 na ule mstari wa 28 anasema, na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350, na siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950 akafa. Na baadaye unakuta kwamba anakuambia kwamba na hivi ndivyo vizazi vya Nuhu, kwa anaendelea kuvitaja vizazi vya Nuhu. Na unapokuja sura ile ya 10 na mstari wa 32 anasema hizi ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa waligawanyika katika nchi baada ya gharika. Kwa hapa tunaona kwamba ni wana wa vizazi vya Nuhu. Na baada anasema baada ya ile gharika na walipokuwa wanatawanyika, ndipo inatupelekea katika sura ya 11 anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kwa sababu hawa wote walikuwa wametoka na walikuwa ni vizazi au walikuwa ni watoto kutoka katika ukoo wa Nuhu. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao inakuwa ni rahisi kuweza kuwa na usemi mmoja na lugha moja. Na tunaona kwamba katika maisha yetu ya kawaida, fikra sahihi hujengwa na lugha iliyokuwa sahihi. Hakuna mahali ambapo patakuwa na fikra sahihi kama hakuna lugha iliyokuwa sahihi. Na tunaona kwamba lugha moja na usemi mmoja vinasaidia na kuweza kuwaonya kwamba hawa wapate kuweza kuona fursa ambayo iko mbele yao. Ukisoma sura ile ya 11 anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kwa namna moja au nyingine, lugha moja na usemi mmoja iliwasaidia watu hawa kuweza kuwa na tafsiri sahihi, lakini pia kuweza kupeana Taarifa zilizo sahihi, na hivyo kuweza kufanya maamuzi ambayo kwamba kwa namna moja au nyingine machoni pao yaliweza kuonekana kwamba ni sahihi, kwa sababu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Na unakuta kwamba ndipo hapa anasema kwamba wenyewe katika kuweza kuwa na lugha moja na usemi mmoja walitambua, walipata kuweza kuona fursa. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare, nchi ya Shinari. Kwa nchi ya Shinari walipoiona, waliona kwamba ule utambarare ni fursa. Na baada ya kuweza kuona kwamba ni fursa, wakasema ya kwamba ukiendelea pale ule mstari wa 4, ukiacha ule mstari wa 3, baada ya kuiona ile fursa wanasema kwamba wakasema haya, na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Waliona kwamba ni fursa. Na kwa sababu gani waliamua kuweza kujenga mnara? Tukumbuke ya kwamba hawa pia baada ya ile gharika, maisha yao kwa sababu yalikuwa ni maisha sehemu za jangwa, sehemu kubwa ya watu hawa walikuwa ni wafugaji. Si ajabu kwamba waliamua kwamba wajenge ule mnara, kwamba kokote mtu atakapokuwa amekwenda, lakini akigeuka akiuona ule mnara. Ndio maana akasema kwamba tujenge mnara ambao utafika juu mbinguni. Maana yake nini? Kwamba ni mnara ambao utakuwa mrefu, popote atakapokuwa amekwenda, akigeuka na ile mifugo yake anapokuwa anakwenda, apate kuweza kuona kwamba penye ule mwelekeo wa mnara sisi ndipo jamaa yetu pato ilipo. Na hivyo iliwafanya kwamba wapate mahali wakisema kwamba wajenge mnara ili wasipate kuweza kutawanyika. Kujenga mnara ilikuwa ni jambo moja, lakini wataujengaje? Wakaangalia pia na rasilimali ambazo zilikuwa zimewazunguka. Na hivyo ukirudi katika ule mstari wa 3 anasema wakaambiana. Kwa nini waliambiana ikawa ni rahisi kuelewana? Kwa sababu walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lugha na usemi mmoja na fikra sahihi ambazo zinakuja kwa lugha sahihi ipo hata katika maisha yetu ya kawaida. Kuna mtu unaweza kukuta kwamba anaongea jambo, lakini ikifika anaanza kuongea au anaacha Kiswahili, anaongea lugha ya mama yake. Kwa sababu gani? Anafikiri na kuweza kuona kwamba lugha ya kwamba ile aliyozaliwa lugha asili inaweza ikaeleza maana ya ndani zaidi kulikoni maneno yetu ya kawaida ya Kiswahili au Kiingereza. Walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Na baadaye anasema kwamba waliangalia rasilimali. Anasema hivyo, anasema waliangalia namna ya kutekeleza ule mradi wao waliokuwa nao. Na wakasema kwamba pale, anasema katika kutekeleza hili walitazama rasilimali walizokuwa nazo, rasilimali zilizokuwa zimewazunguka, bali pia walifanya tathmini ya kuweza kuona kwamba wanaboresha vipi na kuweza kufanya kazi yao ipate kuweza kuwa rahisi zaidi. Anasema walifanya tofali badala ya mawe. Kule walikuwa ni jangwani, kulikuwa na mawe, lakini Biblia haituambii yale mawe yalikuwa na ukubwa gani. Wakaona labda kutumia mawe, kuanza kuyapasua, kuanza kuyabeba, kuanza kuyachonga ni kazi. Kwa wakafanya nini? Wakaamua kwamba pamoja na kwamba kuna mawe, sisi tutatumia tofali. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni rahisi tofali zile kuweza kuziweka katika size wanayotaka, katika ukubwa unaotakiwa, katika wepesi wa kuweza kutoa tofali moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine tofauti na mawe. Na anasema pia waliangalia badala ya chokaa walitumia lami. Kwa sababu gani? Waliona kabisa kwamba labda chokaa itakuwa ni kazi chokaa kuweza kukaa kati ya tofali na tofali, lakini lami ikishika kati ya tofali na tofali ni rahisi mnara ule ukaenda juu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale katikati kuna gundi ambayo inashika zile tofali, ambayo gundi ile pia ni lami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa waliweza kufanya tathmini hiyo, na ndio maana Mungu alipokuwa ametazama ile nia waliokuwa nayo, asema Mungu alitambua nia yao, lakini changamoto kubwa ambayo tunaiona, pamoja na kwamba walikuwa na nia nzuri, lakini changamoto yao walifika mahali wakasema tujitengenezee jina na sio kumtengenezea Mungu jina. Pale ndipo changamoto ikaanza. Lakini nia Zaidi wa kuangalia maisha yao binafsi badala ya maisha ya kuweza kumwangalia Mungu ambaye Mungu alikuwa amewatoa na amewaokoa katika ile gharika ambayo ilikuwa imepita katikati yao. Lugha moja iliyosababisha wawe na kusudi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha moja inaweza ikasababisha watu waweze na kuwa na kusudi moja, lakini kukiwa na mchanganyiko wa lugha inakuwa ngumu. Ukisoma hapa mbele unaona kabisa anasema ya kwamba baadaye Mungu akasema tufike tuwachanganye lugha. Lete tofali, anafika mwenzake anampiga ngumi. Akaona sasa hii haiwezekani. Wakatawanyika na mradi ule haukuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoyatazama haya mambo yote katika jambo hili ambalo tunalitazama sisi kwetu, linatufundisha na linatuelekeza jambo gani? Jambo la kwanza, kwetu sisi kuwa na jumuiya ni fursa ya kuimarisha maendeleo endelevu ya kanisa katika maisha ya kiroho na kimwili. Kanisa lolote lipate kuweza kuendelea, hata miili yetu ya kibinadamu, miili yetu inajengwa na seli mbalimbali katika miili yetu. Miili yetu inajengwa na muunganiko wa vitu mbalimbali katika miili yetu. Ukiangalia huu mkono, ikitokea huu mkono nimekatwa, umewekwa pembeni, afu baadaye umeoza, utakuta kwamba huu mkono unaweza ukafanya kazi. Kwa sababu gani? Una vipengele mbalimbali vya mifupa. Kwa sababu hapo ukija kuangalia tu kwa haraka, nikikatwa hivi vidole vinne ni karibu, kuna vipengele karibu 12 vya mifupa. Na si ajabu hapa ndani haka kafupa kamoja labda kamegawanyika mara mbili. Lakini inaweza ikakaa ikafanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii yote inafanya kazi pamoja. Na ndio maana anasema kwamba kanisa lolote lipate kuweza kuendelea, ni muhimu sana lipate kuweza kuwa na jumuiya. Hata ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa lilianza, nasema walikwenda wakaumega mkate nyumba kwa nyumba. Na walipokuwa wanaenda mkate nyumba kwa nyumba, ina maana gani? Walikwenda kama kundi. Leo tunakwenda kwa fulani, kesho tunakwenda kwa fulani. Na ndio hapo anasema kutokana na hilo, maandiko matakatifu yanakwambia kanisa, Mungu aliendelea kulizidisha kanisa siku kwa siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jumuiya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaweza kuona kwamba jumuiya ni sehemu ya kuimarisha maisha ya kiroho. Kwa sababu gani? Ni rahisi, tunaishi katika mazingira mengine tofauti tofauti. Ni njia mojawapo ya uinjilishaji, watu wakaweza kuona watu wanafika, tunasaidiana katika jumuiya, na wengine wakiona ile watapenda. Ndio maana labda Yesu Kristo aliwaambia, na wapeni amri mpya, pendaneni, kwa sababu watu wakijua, wakiyaona haya watajua kwamba hakika ninyi ni wanafunzi wangu. Tutaonyesha vipi katika maisha ya jumuiya? Kwa sababu maisha haya yanagusa maisha ya kiroho pia maisha ya kimwili, na hivyo kuweza kufanya kanisa liweze kuwa na maendeleo endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ni muhimu kuwa na lugha moja na usemi mmoja ili tufikie lengo ambalo tunalikusudia kupitia mfuko wa maendeleo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na mstari ule wa 32, kuna maneno ya Mungu pale anasema, na jamii ya waamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyehesabu ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walikuwa na roho moja na jamii moja. Ukiendelea huku mbele anasema wengine walitoa na wakauza mali zao. Kwa sababu gani? Hawakujitazama wao binafsi, lakini walitazama jamii iliyokuwa imewazunguka. Ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuwa na kanisa ambalo limeendelea, lazima tuwe na lugha moja. Lazima tuweze kuwa na usemi mmoja. Na lugha moja hiyo ni nini? Kwamba lugha moja sasa tumeamua habari za kuwa na jumuiya, watu wasali kupitia jumuiya, watu wapate huduma kupitia jumuiya, lakini pia tuweze kuwa na mfuko wa maendeleo kupitia jumuiya. Hiyo ndiyo lugha moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tunapoongea tuwe tunaongea lugha moja, kwamba hapana, kama jamani ni changizo, ni changizo, hiyo ni lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lugha moja. Anasema pamoja na haya kwamba katika jambo hili linaweza likatusaidia na linaweza likatuwezesha kuweza kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sana kwamba sasa unajua ni muda mrefu umepita, karibu wiki ya 52 hatuoni kinachokuwa kinakwenda. Hiyo sio lugha moja. Hiyo sio lugha moja. Tutakwenda kuweza kuona hapa kwamba saa nyingine ili tuweze kufikia hatima inatupasa tuweze kuwa wavumilivu. Tatizo letu tunapenda matokeo ya haraka zaidi, haraka. Tumechanga sasa kama jumuiya haraka. Twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna usemi anasema mvumilivu hula mbivu. Walikuwa na lugha moja. Jambo la tatu, walitumia rasilimali ambazo walikuwa nazo. Anasema walitumia tofali badala ya mawe, badala ya chokaa walitumia lami. Rasilimali ambayo ni kubwa ambayo tumeweza tukaiona, ambayo kwamba toka mwanzo tulianza ni michango kupitia pia jumuiya zetu kwa uandikishaji wa shilingi 50,000 kila mwezi, shilingi 20,000. Jumuiya gani kweli inaweza kusema katika maisha ambayo tunakuwa nayo tukashindwa 20,000? Walitumia tofali badala ya mawe. 20,000 ni tofali, sio jiwe. Lakini saa nyingine tunaweza tukawa tumeona tofauti, lakini wao waliangalia urahisi wa kuweza kuyaona hayo, na angeweza kuwa inawezekana 20,000 kwa kila mwezi, kwa kila jumuiya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rasilimali zao, mazingira yaliyokuwa yamewazunguka yalionekana kwamba ni rahisi wao kuweza kulitazama jambo hilo na hatimaye kuweza kufanya jambo ambalo ni muhimu kwao. Jambo la nne, jambo lingine ambalo linaweza likatufanya tuendelee, nasema tuwe makini na kuwakemea, lakini pia kuelimisha wenzetu miongoni mwetu ambao wanaweza wakawa wanatuchafulia lugha na usemi. Hela haipo, miaka 4, kama ingekuwa hivyo ingekuwaje? Huko ni kuchafuliana usemi na mkatishana tamaa. Kwa sababu kusudi la wale ni kujenga mnara na kufika wapi jamani? Mbinguni. Hawakuangalia wanatumia muda gani, lakini waliangalia kwamba kusudi lao ni nini. Tunapokuwa tunafanya maadhimisho ya siku hii ya jumuiya, siku hii ya leo, katika kuweza kuangalia pia habari za mfuko wa maendeleo, kituongoze zaidi kusudi kulikoni muda ambao tunaweza kuwa tumeweza kutumia, kwa sababu kuna wakati utakapokuwa umefika katika lile kusudi kuweza kutekelezeka, kama tunavyoniunganisha na pointi ya 5 napokwenda kumalizia kwamba kuwa wavumilivu kunaweza kusaidia sana. Injili tuliyosomewa katika ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 5 kuna habari za Petro. Katika habari hii zinazungumzia kwamba Petro alikuwa, Simoni Petro anasema alikuwa amefika mahali amevua muda mrefu, anasema hata alipokwisha kunena, ambazo hizi ni habari za Yesu zinazozungumzia kwamba alipoona makutano wengi wanamsonga, wanasikiliza neno la Mungu, alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimeketi ziwani, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Na inamaanisha kwamba walikuwa wanaosha nyavu zao ikiwa wamefanya kazi karibu usiku kucha, na mchana wamekaa sasa wanaosha nyavu zao. Anasema na akaingia katika chombo kimojawapo chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akafundisha hali chomboni. Anasema baadaye, anasema hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Yeye alijua kwamba majira yepi jambo hilo litakaa litaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alikata tamaa. Tusiwe watu wa kukata tamaa kwamba imefika labda matokeo hatuyaoni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro ambaye aliambiwa na Yesu kwamba tweka kilindini, nasi tutweke mpaka vilindini kwa kuweza kufanya yale ambayo ni msingi kwetu. Na kwa sababu gani? Petro alipofanya jambo lile akatweka kilindini, maandiko matakatifu yanasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Maandiko yanaendelea, anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika waliokuwa katika chombo cha Na ushangao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa wavumilivu, Yesu Kristo aliyemshangaza Petro, aliyemtia mshangao Petro, ndio na sisi atatutia mshangao na kuweza kuwaita wenzetu waliopo katika vyombo vya pili waje kutusaidia, nao watashikwa na ushangao. Yesu aliyemtia ushangao Petro ndio Yesu atakayekutia mshangao leo ukisimama katika sehemu yako kufanya majukumu yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliyo. Petro alianza kwa neno la kukata tamaa. Bwana, usiku kucha tumefanya. Yesu akamwambia Petro, tweka kilindini. Kilindini kuna riski, kilindini kuna hitaji uvumilivu, kilindini kuna hitaji kutulia, kilindini kuna hitaji ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro alikwenda akatoa kilindini, na baadaye kutoka hapo anasema alipata wengi, akaona mpaka ushangao, wakawapungia wenzao, na wenzao walipokuja, Petro, imekuwaje mchana huu wa leo wote, mbona usiku kucha? Akasema ni huyu Yesu wa Nazareti anayefanya haya. Lakini waliyafanya vipi? Tukiwa na lugha moja na usemi mmoja, ni lazima tutayafanya, na tukiyafanya kwa kusudi la Mungu, Mungu ataleta ushangao kwako, Mungu ataleta ushangao kwa diocese, Mungu ataleta ushangao kwa kanisa Anglikana Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemtazama Yesu Kristo ambaye ameyatweka kilindini. Ndugu zangu, mimi na wewe tutweke kilindini katika kusudi hili tulilokuwa nalo, tukiwa na lugha moja na usemi mmoja, Mungu atakwenda kuyatenda yale ambayo yataleta utukufu kwake yeye. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu pokea. Tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka za pia. Bwana Yesu, tuchukue katika ulimwengu wa kiroho, tupeleke, tuwe ni sehemu ya mkutano uliokusanyika kando ya ziwa la Genesareti. Ukiwa umekaa kwenye chombo unafundisha, nasi tuwe kama ni Petro anayehangaika kurekebisha nyavu zake. Lakini baada ya muda kufundisha yale maneno uliyomwambia Petro, tuweka mpaka kilindini, yawe ni maneno ambayo tunayasikia akitoka kwenye kinywa chako wewe Mungu. Genesareti yetu ikiwa ni jumuiya zetu, Genesareti ikiwa ni mfuko wetu wa maendeleo. Lakini baadaye tunakwambia Bwana Yesu, tumefanya kazi hatujapata, tumechangia lakini bado. Lakini kwa neno lako Petro alituweka kilindini. Tupe nguvu na nia na usemi mmoja na lugha moja ya kutweka kilindini kutekeleza wajibu wetu katika mfuko wa maendeleo. Tuchukue katika hadi ziwa ya Genesareti, kama Petro alivyojaza vile vyombo viwili akashikwa na ushangao, basi nasi pia tupe Bwana Yesu wa mshangao wa kuweza kuona maendeleo endelevu katika kanisa na kuimarika kwa maisha yetu ya kiroho kupitia jumuiya na mfuko wa maendeleo, na hata kupunga mkono na kuweza kuwaita washirika wengine wenzetu wapate kuweza kuja kushiriki baraka hizi. Bwana Yesu, tunajiachia mikononi mwako, tunajiachia magotini pako, tunajiachia chini ya msalaba, tukiomba utupe ushangao. Sante kwa sababu ndio uliokusudia kutupa ushangao. Sante Bwana Yesu, tunayatenda haya kwa sababu ni amri yako ulisema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.